Mimi akishtaki mahakamani nitamuona ni mtoto sana, sababu Yesu aliitwa Beelzebuli, alafu Yesu hakuwahi kwenda kushtaki mahakama yoyote. Mahakama naamini wakati ule zilikuwepo, ndio maana alitoa mfano wa kadhi dhalimu, yani hakimu ambaye ni dhalimu. Kwa hiyo mahakama zilikuwepo. Yesu alivyoitwa Beelzebuli hakwenda kushtaki popote. Akina Herode walivyokemewa akamwambia yule mbweha, Herode hakwenda kushtaki popote. Wewe kisa kuambiwa kenge, si kuambiwa kunguni, wanasema unaenda kushtaki mahakamani. Wewe mimi nakuhesabu ni mchanga, hata kama ni mzee kwa umri, kwa sababu Biblia hii imesema nanyi mtachukiwa, mtadhihakiwa. Wewe kwa nini ukatae kudhihakiwa? Wewe nani? Mtachukiwa na watu wote, mtadhihakiwa na watu wote. Au kwa sababu tu tulioongea ndo tumetumia Biblia? Akienda kushtaki mmemwita kenge, mmeambiwa mtadhihakiwa. Yesu unasikia kuna mahali anasema kama wewe mwana wa Mungu jiokoe. Ndiko aliruhusu kudhihakiwa. Kilima kando ya mji aliteswa Bwana, alidhihakiwa, alitemewa mate. We nani usidhihakiwe? We nani usikosolewe? We nani uchague lugha za kukosolewa? Wangapi kwenye Biblia walikosolewa? Walishtaki wapi? Zaidi zaidi walikuwepo akina Herode, mijitu iliyojaa ushetani. Ndio yenyewe ilivyoona inakemewa na Yohana ikawakamata. Na nyie fanyeni mnalotaka. Ya, haleluya watu wa Mungu. Na wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe, nizidi kuja kufafanua mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanaendelea katika jamii yetu kama watu tunaoliamini jina lake Kristo. Hii ni clip ya pili ambayo naelezea, je, Mwalimu Christopher Mwakasege wewe ni Mungu? Je, Mwalimu Christopher Mwakasege wewe ni Mungu? Katika clip yangu ya kwanza nilijaribu kufafanua hoja za makosa mbalimbali ambayo anayafanya Mwalimu Christopher Mwakasege, na wahubiri wengi hawakuamua kushughulika naye. Hawakuamua kushughulika naye kwa kuwa hata na wao walikuwa na wao wanapiga upande wao. Kwa hiyo walimwacha tu awe anapoteza watu au awe anawafundisha watu kinyume na neno la Mungu, lakini kikubwa tu yeye awe anaendelea na kazi zake za kukusanya watu. Niseme tu kwamba jambo la msingi ambalo nilikuwa naliongea kwenye clip ya kwanza ndilo ambalo naendelea kulifafanua hapa. Kwanza moja, sikusema kuwa amejitaja au kujisema kuwa ni Mungu, isipokuwa jambo la kwanza ni mtu ambaye kuna mambo anakosea. Yaani ana bidii na jitihada kweli ya kuzunguka kwenye mikutano, lakini kuna mambo anayakosea. Nani? Kwa sababu hiyo huenda kipande kikubwa cha mikutano yake hakizai picha yoyote. Sasa jambo la kwanza kabisa ni kwamba kuna mambo anayakosea. Nitaja ubatizo wa maji mengi, nitaja somo la mzaliwa wa kwanza, nitaja somo la inuka uangaze, kwamba mtu aangaze katikati ya wenye dhambi, wakati Biblia inasema ondoka pakiwa mchana kweupe. Nilitaja ndoto za kukamata mabinti wa ndani, mama mkwe au ndugu wa mwanaume au mwanamke kwamba ndo wachawi, au watu fulani majirani zako kwamba ndo wachawi. Ni ndoto za ufitinishi. Na nilitaja kuzaa bila kulea. Sasa wamekuweko watu ambao wamekuja na comment za namna kadha wa kadha. Jambo la msingi kabisa niliyokuwa nazungumzia ni kile kitendo cha kukosea na kuto kuhitaji mtu kukukemea.
Nafahamu mwingine mmekuja na sababu za maneno. Maneno yaliyotumika ni maneno magumu na vitu kama hivyo. Lakini turudi hivi, kukemea huwa kuna lugha. Yesu aliwahi kukemea kwa kuita majoka wana wa majoka. Yesu aliwahi kukemea kumwambia Herode, mkamwambie yule mbweha. Kwa hiyo tusi linakuwa ni kuita hiyo kunguni au kenge. Lakini maana ya ubinadamu kabisa ni kujijua sisi ni akina nani, tuitakiwa tujue tufanye nini na tufanye nini tukiwa duniani. Tukishashindwa kutambua hilo, tunakuwa sio binadamu. Lakini pamoja na hayo, nilizungumzia swala la kuwa na wafuasi wanaomtetea wakati hawana maisha yanayotoa picha ya wokovu. Kuna mtu mmoja alikuwa amenijia na kuniambia kwamba unajua wewe sio level za kina Mwakasege, wewe na babako Mbarikiwa nyie level zenu za chini sana. Mimi nilimjibu nikamwambia ni kweli, mimi siwezi nikawa na level ya uongo kama ya Mwakasege. Mwakasege ni muongo, anadanganya watu. Mmoja, hajawa muwazi kuhusu ubatizo, hapo tayari ni muongo. Mbili, anadanganya watu. Mzaliwa wa kwanza akiharibika wote wameharibika, ni muongo. Mimi ni mzaliwa wa mwisho, babangu Mbarikiwa ni mzaliwa wa mwisho, lakini tumefanikiwa kuliko watu wengine. Anasemaje mzaliwa wa kwanza akiharibika wote wameharibika? Huo ni uongo. Tatu, ndoto za kusema binti wa ndani ndo mchawi ni ndoto za uongo. Hakuna anayekuroga, nilikwambia. Hapana uganga wala uchawi juu ya nyumba ya Yakobo. Unayejiroga ni wewe kwa maisha yako machafu. Badilika, sio kuanza kuzungumzia ndoto. Kwa hapo tayari hapo amedanganya. Inuka uangaze, ameenda kinyume na Biblia inayosema ondoka katikati yao wanaokosea ukajitenge nao. Sasa mimi ninachosema, mimi siwezi nikawa muongo au babangu Mbarikiwa hawezi akawa muongo level za Mwakasege, hawezi akawa muongo level za Mwakasege. Lakini kuna watu wanasema unajua unataka watu ambao anawahubiria wabadilike, awasimamie wabadilike. Unafananisha Mwakasege kama kanisa la Mbarikiwa lina watu 100. Ama thamani ya mhubiri ni nini? Thamani ya mhubiri ni watu wanaobadilika kwa maneno yake, au thamani ya mhubiri ni kuwa amewatangazia watu wengi kuhusu Yesu ambaye hawana? Nikupe mfano, mimi huwa nahubiri huku Dar mitaani, lakini watu hawaokoki. Kwa mimi nitakuwa naonekana mhubiri kwa kuzunguka vihunga vingi au kwa watu kuokoka? Sikia nikwambie, katika Wakorintho wa pili, ile andiko mmelizoea sana, 5 mstari wa 7, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wako watu ambao Mwalimu Mwakasege anawahubiria na hawabadiliki chochote, wanavaa kidunia, wanavaa yale mawigi, nywele ambazo zinatolewa na shetani, zinatolewa na Wahindi sadaka kwa mungu wao shetani, lakini vile ndo wanavivaa. Sasa tukiongea kwamba hapana, Mwalimu Mwakasege, thamani ya mtu sio amewahubiria watu wangapi. Thamani ya mtu ni amewabadilisha wangapi waje kwenye picha ya wokovu waliotakiwa kuwa nao. Kwenye Biblia hiyo, Korinto wa kwanza 11:1, Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hasa Mwalimu Mwakasege, bila shaka kama wewe ni mhubiri wa Biblia hii, utakuwa unawahubiria watu wakufuate wewe kama unavyomfuata Kristo. Hebu nionyeshe watu angalau wawili watatu wanaofanana na wewe mwalimu, watu ambao wanafanana na wewe. Mimi mmekuweko watu mna comment humu mitandaoni mnasema mimi naiga sauti ya Mbarikiwa, lakini mfahamu neno hili, Ya kwamba hata nyie hayo mnayofanya ya kutukana au kusema mwache baba yetu, mmeiga, mmeiga, na wale baba yenu ndio alivyowafundisha. Sasa kwa kuwa tuitakiwa tufanane na mwalimu, hebu mwalimu Mwakasege au wafuasi wake mnionyeshe, mnionyeshe yeye anahubiri kwa hiyo channel ya Christopher and Diana Mwakasege, huduma ya Mana. Mnionyeshe mwanafunzi wake mmoja tu ambaye ana mvuto, ana maneno, ana thamani kama Mwakasege. Thamani ya mhubiri sio amehubiria watu wangapi ambao amewacha tu endelee kulandalanda, kuvaa suruali. Sio thamani ya mhubiri. Thamani ya mhubiri ni kumbadilisha hata mtu mmoja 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 afanane na picha ya Kristo, picha halisi ya wokovu. Hii Biblia inayosoma hii, hii Biblia inayosoma hii, kwanza kabisa waangalie watu waliokuwa wanahusika kwenye ukombozi kama kina Musa. Musa alikuwa na wanafunzi waaminifu wawili tu, Yoshua na Kalebu, wawili. Lakini mwangalie Musa. Musa, maandiko anasema alizikwa na Bwana. Musa alizikwa na Bwana. Kaburi lake aliko duniani. Pamoja na maisha ambayo unaweza kuona ni kama alikuwa na mapungufu, lakini heshima ya Musa haikubebwa na watu 400,000 wa Israeli. Heshima ya Musa ilibebwa na watu wawili, watu wawili walio na picha yake, Yoshua na Kalebu. Ndio heshima ya Musa, Yoshua na Kalebu. Leo hii tunavyomzungumzia Moses in the Bible, tunamzungumzia Musa na uzito wake, tunazungumza uwezo wa kuwalea, kuwajenga, kuwapika, kuwasuka Yoshua na Kalebu hata wakatokea. Tunapomzungumzia Eliya Mtishbi, hatuzungumzii tu kule kupaa, tunamzungumzia Eliya Mtishbi aliyempika Eliya akawa kitisho kwa wafalme. Hebu Mwakasege niambie, umempika nani kwenye huduma yako? Umemtengeneza nani kwenye huduma yako ambaye ni kitisho kwa waovu, ambaye ni kitisho kwa uovu, ambaye sura yake, maneno yake, mwenendo wake, haiba yake, yeye anakuwa ni picha, ni image ya wokovu, image ya Kristo. Watu wakimuona wanasema ndio, huyu ni kiumbe aliyeacha dhambi, ndio, huyu ni kiumbe aliyetengwa na uovu wa dunia, ndio, huyu ni kijana, huyu ni binti, huyu ni baba, huyu ni mama ambaye ametengwa na dunia. Injili ya Mwakasege imempika na kumfanya awe ni mtu mmoja kati ya mtu imara kwa dhambi, imara kwa dunia, utisho kwa waovu. Ni nani huyo? Umemlea nani Mwalimu Mwakasege? Ikiwa hauna watu kama hao uliowalea, tambua ya kwamba injili yako ni batili, kwa sababu mtu ambaye kwenye Biblia hii aliwahi kulea watu wengi ni Yesu. Alikuwa na watu 11 na yule wa 12 Yuda Iskariote. Yesu ndo alilea watu wengi. Yesu. Sasa ni jambo ambalo unaweza ukashangaa sana nikikwambia kwamba Mwalimu Mwakasege hujaleta hata watu wanaozidi 10 kwa Yesu. Unaweza ukashangaa sana watu msije mkanishukia matusi hapa. Wasiozidi 10, watu kuja kwa Yesu ni nini basi? Kuja kwa Yesu, my dear, sio kule kusema Bwana Yesu nakuja mbele zako leo na kupokea. Kuja kwa Yesu ni badiliko lililoandikwa katika hiyo Wakorintho wa pili 5:17, katika Yohana wa kwanza 1 mstari wa 12, I mean katika Yohana 1 mstari wa 12 anasema kwamba habari wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu sisi, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee utokao kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Waliompokea Kristo walikuwa na uwezo wa kufanyika wana, sio walikuwa nao, aliwapa ule uwezo. Sasa ule uwezo huo unaingia kwa kadri mtu anavyosikia maneno ya kwako wewe mhubiri, kwa kuwa maandiko yanavyosema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo ule uwezo hatapandiwa na yule Mungu wa mbinguni. Ni wewe mhubiri unaongea maneno fulani yanaenda kugusa moyo. Yale maneno yanapandisha imani ya ushindi juu ya uovu. Yale maneno yanapandisha imani juu ya uwezo wa yule mtu kushinda dhambi. Hebu niambie Mwalimu Mwakasege au wafuasi wake, ni wangapi sasa ambao wanao uwezo? Kwa sababu wamekuweko watu wengi wanao complain kwa namna kadha wa kadha juu ya ile clip. Mimi niwaambie nyie wapendwa, wakati mwingine tu tunakubali kwamba watu tunakuwa tunawaamini, ila wanakuwa pia wanakosea. Wanakuwa wanakosea. Yaani Mwalimu Mwakasege, kazi unayoifanya ni kazi ya kuwapumbazisha watu wasiangalie Mungu halisi, waangalie kile unachofanya wewe. Lakini kijumla unachofanya wewe sio Mungu. Mungu ni badiliko. Mungu ni badiliko, badiliko linaloonekana kwenye mwili. Yohana wa kwanza 1:1. Mungu ni badiliko linaloonekana kwenye mwili. Mungu sio badiliko la katika ulimwengu wa roho, ule ulimwengu wa bangi. Mungu ni badiliko linaloonekana. Mungu ni badiliko tangible, linalogusika. You can palpate it. Ni badiliko tangible, ni badiliko linaonekana. Haya, Yohana wa kwanza 1:1. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, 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 ulidhihirika. Uzima huo ulidhihirika. Miili yetu iliuona huo uzima. Miili hii sio miili ya katika ulimwengu wa roho. Watu wasibadilike katika ulimwengu wa roho. Watu wasiache uovu au dhambi katika ulimwengu wa roho. Watu waache uovu, dhambi katika mwili huu, mwili huu, tamaa ikauke kwenye mwili huu. Tamaa, maumbile kukusisimka, shoti za hapa na pale, ukiona mabinti wenye makalio makubwa, mapaja si weupe weusi wenye mwanya. Mwili huu ubadilike. Sasa ndio watu ambao tungehitaji Mwalimu Mwakasege kwa ubiri wako utuletee, utuonyeshe watu waliobadilika kwa ubiri wako. Mimi najivunia kubadilika kwa Injili ya Mbarikiwa na sitaweza kuacha kumtaja. Lakini Mwalimu Mwakasege, ifahamike kwamba wewe sio Mungu. Na nilitoa ile clip si kwa sababu ulijitaja kwa ni Mungu, bali kwa sababu kumekuwa kuna tabia ya watu kutuattack kwa namna kadha wa kadha, tukikuzungumzia tu Mwalimu Mwakasege, jambo ambalo sio sahihi. Kuna mambo mengi unayafanya yamekaa kishetani, mengi sana. Hao watu unaokuwa ni kama unawahubiria, kumbe unawapumbaza waache kushughulika na kitu wanachotakiwa kushughulika nacho. Hao watu unawageuza wao wa shetani. Niishie hapa kwa leo, takuja wakati mwingine kufafanua zaidi. Kwa wengine mnasema Mwalimu Mwakasege akishtaki jela kuhusu kutukanwa sijui kenge. Mimi akishtaki mahakamani nitamuona ni mtoto sana, sababu Yesu aliitwa Beelzebuli, alafu Yesu hakuwahi kwenda kushtaki mahakama yoyote. Mahakama naamini wakati ule zilikuwepo, ndio maana alitoa mfano wa kadhi dhalimu, yani hakimu ambaye ni dhalimu. Kwa hiyo mahakama zilikuwepo. Yesu alivyoitwa Beelzebuli hakwenda kushtaki popote. Akina Herode walivyokemewa akamwambia yule mbweha, Herode hakwenda kushtaki popote. Wewe kisa kuambiwa kenge, si kuambiwa kunguni, wanasema unaenda kushtaki mahakamani. Wewe mimi nakuhesabu ni mchanga, hata kama ni mzee kwa umri, kwa sababu Biblia hii Imesema nanyi mtachukiwa, mtadhihakiwa. Wewe kwa nini ukatae kudhihakiwa? We nani? Mtachukiwa na watu wote, mtadhihakiwa na watu wote. Au kwa sababu tu tulioongea ndo tumetumia Biblia? Akienda kushtaki mmemwita kenge, mmeambiwa mtadhihakiwa. Yesu unasikia kuna mahali anasema kama wewe mwana wa Mungu jiokoe. Mwimba tenzi anasema kilima kando ya mji aliteswa Bwana. Kilima kando ya mji, mahali tu fulani ambapo pamekaa hivi, yani mtu anachungulia hadi, kwa sababu Yesu sio zile sanamu naambiwa alisulubiwa na vile vinguo, alisulubiwa uchi wa mnyama. Kwa watu walikuwa wanachungulia hivi. Okay, kama vijana wa mtaani wangeweza kusema bwana, kumbe Yesu bwana atakuwa akoa, alikuwa anakibamia. So unaweza kusema nimetumia lugha labda za matusi kumtukana Yesu, lakini nakwambia kwamba maandiko yaliruhusu kudhihakiwa. Kilima kando ya mji aliteswa Bwana, alidhihakiwa, alitemewa mate. We nani usidhihakiwe? We nani usikosolewe? We nani uchague lugha za kukosolewa? Wangapi kwenye Biblia walikosolewa? Walishtaki wapi? Zaidi zaidi walikuwepo wakina Herode, mijitu iliyojaa ushetani. Ndio yenyewe ilivyoona inakemewa na Yohana ikawakamata. Na nyie fanyeni mnalotaka, mkitaka mtukamate sawa, tufungie hizi channel sawa, lakini neno moja ni kwamba Mwalimu Mwakasege, wewe sio Mungu. Hebu kubali kukosolewa, kubali kukemewa, kubali kuonywa kwa lugha yoyote, kwa lugha yoyote, kwa sababu ikiwa Mbarikiwa ni mbaya atapata malipo ya ubaya wake aliyofanya. Hauna haja ya kumshtaki. Wengine wana comment wanasema, wewe nakwambia kama umeongea vibaya kuhusu Mwakasege, wewe subiri laana na jehanamu inakungoja. Mimi naambia hamna shida, subiri ni ngoje. Kwa sababu mimi naamini mmiliki wa jehanamu sio wanafaraga wala sio Mwakasege. Anayesababisha watu waende jehanamu au mbinguni sio wanafaraga wala sio Mwakasege. Ni Mungu anayepima kazi zetu, maneno yetu, nia zetu. Kwa hiyo kimsingi, kama Mbarikiwa amekosea, mwache. Kwani mpaka uende ukalalamike huko YouTube watoe clip? Kwani mle kulikuwa kuna clip yako? We mwache, atapata malipo ya ubaya wake. Mungu ni mwaminifu, atapata malipo ya ubaya wake. Au kama sivyo, ongea na wewe. Kisha unaleta tu visa vya visa vimekaa tu kana kwamba watu unasema aya channel sasa unataka ifungwe, ili kishafungwa ufaidike nini? Mwalimu Mwakasege, unaweza ukaniambia wewe channel ya Mbarikiwa ikishafungwa unafaidika nini? Unafaidika nini? Unapata shilingi ngapi? Copyright strike. Copyright strike. Ni vitu fulani mnaviratibu kishetani na roho mbaya zilizowajaa. Vinginevyo kama ni vijana wako ambao na wao ufahamu wao haujawa imara kufahamu, wanajua wanafanya nini na kina madhara gani. Sasa takuja wakati mwingine kufafanua na kuelezea kwa nini tunakuataka hasa Mwalimu Mwakasege, na hili lililofanyika naweza ikapelekea tukuchambue kidogo kwa siku nyingi kidogo, tukuchambue wewe na maisha yako. Tukie wote neema ya Kristo sio pamoja nanyi. Mkono wa Mungu wa baraka na neema uzidi pamoja nanyi. Sauti ya mtoto mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kila kilima na milima itashushwa, na kila bonde itainuliwa, kila palipoparuzwa patasawazishwa. Ili kila mtu atakayefungwa, atakayekamatwa, atakayeteswa na atakuwa katika Bwana tangu sasa, pale kupumzika baada ya taabu zake. Mara natha. Amen.